Habari ndugu mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, kipindi kilicho hewani kwa sasa kinaitwa Jitambue. Inaletwa kwenu nasi watangazaji wenu Nasra Matola na
Neema Ngalanda.
Danema. Kuna baadhi ya watu hawajitambui. Utakuta mtu hivi mkubwa kabisa na akili zake yuko timamu, utakuta eti anamtuma mtoto vinywaji kama vya kilevi, utakuta anamtuma hata pombe. Sababu sasa hivi najua hadi madukani mtu utakutana wanauza pombe zao zile za kupima pima. Anamtuma mtoto,
Duka la vyakula lile.
anamtuma mtoto pombe au sigara. Tena cha ajabu zaidi, mtoto unajua mtoto huwaga anajifunza vitu kutokana na sisi wazazi au sisi wakubwa. Sasa anavyomtuma kila siku pombe, anaenda anarudi, anaenda anarudi, na unavyomletea pale, anavyokuletea pale, wewe unamimina mbele yake unakunywa. Mtoto anakuangalia tu, anajua kwani huyu kila siku hiki kitu anachokula kwani kina ladha gani? Ndio utakuta sasa mtoto unamtuma kule dukani, njiani mwenzio anamimina kidogo anakunywa. Kama wewe kweli mzazi unajitambua, unaweza kumtuma mtoto pombe kweli? Wewe hili unalionaje kwanza?
Ili kwa kweli mimi naloliona wazazi hatujitambui. Kwanza pia kwa mtoto sio zuri.
Sana.
Kwa mtoto sio zuri kwa sababu kwamba yule mtoto vile unavyomchukulia na mwingine ndo anakuwa hivyo hivyo. Mwingine anamtuma sigara, anamwambia niwashie. Mwingine ile ile sigara ukute hivi vitoto vya kiume vilivyochanganyikiwa hivi vidogo vidogo vinaweza vikajaribu hata kuvuta kidogo. Kupata ile kuangalia kwani huko kuna nini? Sasa unamtuma mtoto vitu kama vile. Mimi naona kama kwa wazazi hao au wazazi au utakuta mtu mwingine mtoto sio wake. Kamkuta tu njiani. Ye mwenyewe kakaa kisemu, dogo nenda kanunulie sigara. Au dogo nenda hapo, nenda na chikichupa, mwambie tu atajua. Mwambie akupimie nusu, wana nusu, sijui robo. Na wasikiaga nikiendaga kwenye maduka hivi kwa mfano umefumana nao. Utakuta na wananunua vile. Sasa ile inakuwa haipendezi. Yaani kwa kifupi sisi wazazi au umemkuta mtoto wa mtu unamtuma. Wengine hadi watoto wao wanaamsha hata kwenye usingizi anamtuma mtoto sigara. Sasa ile sigara ile ina kwa kifupi kwanza inaharibu afya yako. Wewe unamtuma yule mtoto naye ananukuu ujue yule.
Sana.
Na watoto ni wanakuwa wepesi sana wa kushika akili zao kumaki.
Ndio.
Sasa kila siku baba ananituma tuma sigara, mwisho wa siku naye atajikuta mtoto naye akishaanza kufikia umri ule wa makamu, ile harufu sikashaanza kuizoea. Anakashaizoea yani ile kuivuta vuta na pale unapokunywa mbele yake. Anakuwa kama naye anaanza kuizoea zoea. Mwisho wa siku akishaanza kufika miaka 15, utakuta sasa hivi baadhi ya watoto wengi wa lika miaka 15, 16 anavuta sigara.
Kutokana kama unavyosema kutumwa.
Wanavuta sigara. Wanavuta sigara hata vipombe vikali wanajaribu jaribu. Wanafunzi hao miaka 16, 17 anavuta sigara kama mtu mzima. Kutu hata mara tatu mara nne anavuta sigara. Yaani hela yake anaimeki kabisa kwa ajili ya sigara. Sasa unashangaa watoto kama hao wanavuta sigara umri huu. Wakishakuwa miaka 25 hapa inakuwaje? Hata yale mapafu yao na afya yao inakuwaje pale darasa?
Kweli kabisa, yani inatakiwa tujitambue. Kwa sababu gani? Kule kwa yani inachosababisha vile kule kwa mtuma, kama nilivyosema. Uona mtuma mtoto ukanichukulia sigara. Tena wazazi mwingine watakusikia, sasa mbona kuja na hivi hivi ungeniwashia? Au mwingine amtume dukani, sigara labda zipo ndani. Anamtuma mtoto anachukua, akamtuma kiberiti au anachukua ile au kaitoa mfukoni anampa mtoto, hebu kaniwashie sigara pale.
Na kibiriti awashe kabisa.
Sasa ile sigara huwezi kuiwasha bila kuivuta hivi kupata ile yani kuikoleza. Sasa yule mtoto anapofanya mara moja mara mbili, hujui kama unamwathiri mtoto. Hivyo kweli unajitambua, mtume mtoto sigara akawashe sigara. Utakuta mtoto ni mdogo tu labda miaka 5 hivi anapewa sigara akawashe. Sasa ile pale kiukweli kabisa kwa sisi wazazi inatakiwa tujitambue.
Ndio.
Huwezi kumtuma mtoto mdogo niwashie sigara. Yule mtoto unavyomtuma niwashie sigara, akifanya mara mbili mara tatu, ujue kama ulivyosema mapafu yake yule hayapo sawa na wewe. Wewe ni mtu mzima, yanachuja mapafu yako. Yule bado mdogo, anavovuta ule moshi wa sigara mara mbili mara tatu, unamwathiri mtoto. Ndio maana utakuta sasa hivi vifua vikuu vingi sana.
Utasikia kila mtu ukienda mahospitalini, wani wagonjwa wa TB ni vijana vijana, watoto wadogo wadogo, kutokana na nini?
Sana.
Ni moshi ya sigara na hiyo mipombe mikali, kwa sababu mtoto mdogo vile unavyomtumatuma, kama unavyosema, unamtuma dukani, anaenda anarudi, yule mtoto ana claim, ah, kwani huyu kwa nini anaionja hii? Na yule mtoto ataonja kile kuonja, leo kaonja kidogo, kesho atakuja tena ataonja kidogo, matokeo anazoea. Na anavyozoea sasa mtoto, watoto zetu tunawaathiri sisi wenyewe wazazi kutokana na nini?
Ndio. Wazazi.
Hatujitambui. Utakuta sasa hivi yani vijana vijana wengi wanaugua TB najua, na kwa staili hii ya moshi.
Sana.
Umeelewa? Kwa hiyo yani kiukweli inatakiwa sasa tujitambue jamani. Kumtuma mtoto, vipo baadhi vitu vya kumtuma mtoto, sio vitu hatarishi kama hivyo kwa mtume mtoto.
Vipo unga, sukari, mafuta, lakini yeye mtoto anamtuma sigara. Kwanza wengine watakuta wanaenda baa, wazazi wanaenda wananunua pombe au wanakunywa huko, wanaona hawajalizika, wanaamua wabebe, wanabeba pale, wanakuja nazo hadi nyumbani. Woja hata kuona hata majirani au kusikia.
Ah, hiyo sana tunaona.
Wanabeba pale, wanakuja pale pale mbele ya watoto, wanaanza kuzinywa zile pombe, afu akiwa wao washalewa wanakunywa pale. Sasa wale watoto wao wanakuwa wanawaangalia tu pale pale. Sasa pale kwa mzazi ambaye unajitambua pale, mtoto unamwekea picha gani au unamfundisha nini?
Unamfundisha nini?
Mwisho wa siku naye unavotumia vile vinywaji, unakunywa pombe, unakunywa sigara, unakunywa mbele yake. Mwisho wa siku naye pale ananukuu, anasema kumbe ni vitu tu vya kawaida hivi.
Ni kawaida eh.
Ni vitu tu vya kawaida, ni starehe ya kawaida. Kumbe ile starehe mwisho wa siku ile inakuja inampotosha. Kwa watoto inakuwa sio mzuri. Bora wewe mzazi tumia vitu vyako huko huko baa, kunywa huko huko, vuta sigara ambayo sehemu watoto hawapo, au kumtumatuma mtoto sigara, unamtuma pombe. Yaani mzazi unatakiwa ujitambue. Yule yule mtoto ambaye unamtuma mwisho wa siku naye atakuwa anakuja anaonja onja. Mwingine anaenda hadi shuleni, mwingine form 1, form 2 anavuta sigara.
Wapo tu wengi sana.
Wanakuwa kuna wale watoto ambao watukutu watukutu wale. Mwingine mazingira anaanzia anayakutia ndani ujue.
Eh,
Anaanzia ndani. Mwisho wa siku naye anakuwa na pakiti lake la sigara au sigara mbili, sigara tatu ananunua, akitoka mapumziko anakaa vichochoroni. Kuna wanafunzi wale wana magenge magenge wale ambao wasiosikia wale watukutu wale. Tunaona kwenye mashule ya sekondari hadi ya msingi darasa la saba wanakaa pembeni vichochoroni au wanaita wanakaa chimbo.
wapo sana.
Wanavitumia vile vinanilipo sigara sigara, bangi. Utakuta mtu ananyonga mbele ya mtoto, ananyonga ile nini sigara kubwa hizi. Ananyonga zile. Mwingine pale pale mbele ya wanawe au ni hasara. Kwa kifupi vitu kama hivi unatakiwa mtu kama unatumia, hasa kama mzazi, haipendezi hata kwa jirani au marafiki, unaona wale watoto ni wadogo uko nao, unakuwa unaanza kuwaingiza kwenye makundi ambayo hayaeleweki.
Kweli kabisa. Kwa sababu gani nikwambie, kama ulivyosema, utakuta kwamba wewe ni mkubwa kabisa, umekaa pale na watoto, unachukua sigara yako au ndo hizo bangi zako unatengeza pale mbele za watoto, unavuta. Kwa hiyo watoto ni wepesi sana kuiga eh. Yaani mtoto unajua anajifunza kutokana na sisi wazazi na sisi wakubwa. Usiseme kwamba wewe sio mzazi sababu mimi sio mtoto wangu, hapana. Ukifanya jambo lile hata kama kuna mtoto wa mwezio, ujue pale unakosea, huwezi kufanya jambo lile mbele ya watoto. Yaani yule mtoto hawe wako asiwe wako.
Asiwe wako.
Wewe unachotakiwa kufanya kama unajiona wewe huwezi kuishi bila starehe hizo, hebu jaribu kufanya nini? Kujificha wakati unafanya vile vitendo vyako.
Na vitu kama hivyo havitaki kuvitumia hadharani.
Eh. Lakini utakuta mtu wamejaa watoto kibao pale, yeye anawasha sigara pale pale. Utakuta mwingine da Neema
Dukani.
kakadu, yani kama ulivyosema dukani kuna watoto pale wamekuja, wakubwa wamekuja, utakuta kwamba hujui kwamba kwanza ule moshi wako unaathiri wenzio. Kwanza kitu sigara inatakiwa kwanza uvute pembeni kabisa, lakini mwingine anaenda anawashia,
Pembeni. Anawashia wanawake wamejaa pale pale, na watoto.
utakuta yani kwamba anaenda mgawani kula, kafika pale mgawani anaagiza chakula kala kala, kamaliza pale pale anawasha sigara tena, anaenda kule kule jikoni anakopikia wanani wa malishe, anaenda pale, naomba niwashe sigara yangu, anawasha sigara pale.
Wapishi kule.
Hujui kwamba kwanza wenzio pale wapo jikoni na moshi wa kwanza moto wa majiko na ule moshi wako wewe, hujui kama unawaasili wenzio. Kwa nini ufanye vitu kama hivyo kama wewe kweli unajitambua?
Ndio.
Huwezi kufanya vitu kama vile. Unataka sigara zako ushakula pale, unataka mwenyewe starehe yako, hatukukatazi.
Nunua kiberiti, kiberiti shilingi 100 tu. Kwa nini uende usumbue sumbue watu?
Unakera watu.
Tembea na kiberiti chako, unataka kuwasha, unatoka unakaa pembeni huko unawasha. Lakini hamna, pale pale mbele za watu unaenda kuwasha sigara, utakuta wenzio pale labda ndo kwanza washachoka na mapishi, mimoto pale ya kupika pika, bado wewe unapeleka na moshi mwingine, unazidi kuwaathiri wenzio. Wenzio pale sio wamekuja kwa niaba kuwasha wewe sigara. Wenzio ule moto wamewasha kwa niaba kujitafutia riziki zao. Kwa hiyo kama unajitambua kweli, hakuna kuwasha sigara jikoni kwa mwenzio.
Kwanza unanunuaje sigara ushindwe kununua kibiriti?
Umeona eh?
Asa mimi kinachonikera na Nasra, mimi moshi wa sigara na kwa siupendi, uongo zambi. Unakuwa mtu akishavuta pale, mimi kinanikera zaidi, umeenda dukani. Watu tumekaa kama watatu wanne, kama kuna kifoleni hivi. Mtu ananunua sigara, anaomba kibiriti. Sio kwamba ashuke au ule ule muuzaji, bwana washia huko chini au washia huko pembeni.
Pale pale.
Lazima kwenye maduka anakuwa na ngazi yale. Shuka chini washa. Au mwingine unajua kwamba hii sigara ni kero. Kwanza ni kero zile unaambiwa usivute mbele ya watu. Lakini mtu anachukua pale pale anawasha, na ukiwasha lazima ulipulize lile.
Si ndio
Uwezi ukachukua tu ukawasha tu twa unaondoka hivyo hivyo. Unawasha unafanya ule moshi sasa mlokaa pale unatapakaa pale, mwisho wa siku mnajikuta nyinyi mnapata kero, mnaondoka.
unatapakaa pote pale.
Unajua mimi nachukiaga.
Yaani kwa kweli hawajitambui watu kama hao.
Naongeaga na wewe mbona kama sio mstaarabu? Kwa sababu hichi ni kilevi cha kwako wewe binafsi. Usiwakele na wengine. Kama unatumia wewe, tumia kama wewe. Kaa pembeni, washa sigara yako. Kisha unaiweka kibiriti hata kwa pembeni, unaondoka zako. Sasa wewe unakaa pale kwenye msongamano wa watu unawasha, alafu unapuliza ile, unaivuta kwanza ili ule sigara ipate kuwaka vizuri. Kweli huo unakuwa kama mtu unajitambua kweli, mtu mwenye akili zako timamu kwenye msongamano wa watu, hasa ukiwa dukani.
Yaani da Neema ni kweli kabisa, yani ni kutojitambua. Yaani nikwambie kwanza, hawa watu sio kwamba sema dukani tu, utakuta wengine kwenye gari anakwambia si shingo natolea nje dirishani. Sasa
Shingo unatolea nje, huo moshi ndani haurudi.
anachukua sigara mkono, utamkuta mkono katolea kwa dirishani, ndio sigara ananing'inia. Akitaka anakaa kwa ile mdomoni, sijui mwenyewe ana meza, sijui anafanyaje, alafu anatoa kama shingo pembeni kidogo, anavuta kidogo, akirudisha pale lazima ule moshi ndani unarudi tu.
Unarudi.
Lakini ukimwambia hivyo, navutia kwa nje hivyo, kweli unajitambua kweli? Mle kwenye gari kuna watu kibao wamepanda, kuna watoto, kuna wazee, hata wakubwa mwingine hatumii vitu kama vile.
Kuna watoto. Hapendi vile vitu, havitaki.
Kwa hiyo vile vitu unawaathiri wenzio. Starehe yako iwe yako peke yako, sio starehe yako wafosi na wenzio wafanye starehe yako. Kwa kweli hapo tunakuwa hatujitambui.
Ndio.
Watu wanaofanya starehe kama hizo wajitambue sehemu za kufanyia starehe zao.
Sio kwenye msongamano wa watu. Kwenye msongamano wa watu inakuwa haileti picha mzuri, hasa kwa watoto. Kwanza ile sio mzuri kiafya kwa wewe mwenyewe hadi kwa watu hao uliokuwa nao karibu. Mwingine ana ugonjwa wa moyo. Mwingine utakuta ana ugonjwa wa moyo au ana pressure, wewe unakaa unaweza kulipuliza sigara yako, umekaa karibu na mtu. Sasa hivi kuna maradhi ambayo mengi mengi, moyo, pressure. Sasa wewe unakaa pale na mimoshi kama gari moshi. Kweli? Mwingine sasa utakuta ndani. Sisi Dar Nasra kulikuwa kuna mpangaji tunakaa naye anavuta sigara ndani na bangi.
Umeona hilo sasa?
Sigara na bangi. Basi ukikaa ukumbini ukitoka, labda yeye anajua ule moshi hausikiki.
Hausikiki.
Anavuta sigara ndani, ukikaa anakwambia ndani kama vile kuna watu wale wauni, kama nyumba ya watu wauni ile yenye magenge ile, hata mtu mgeni akitokea hivi unajua unajisikia wewe aibu.
Kama no. Unaona aibu wewe.
Sasa usiku saa 6, saa 7 umetoka msalani umeingia ndani, sasa mbona nasikia harufu kali ya sigara, moshi kabisa unauona. Basi mnapotezea. Wengine hadi mchana, asubuhi, kama hajatoka hajaenda kwa mizunguko yake, saa 2 ya usiku karudi kazini, kaoga, kamaliza kula. Wengine sio anapenda kimaliza kula tu anaona kama ndo kishushio sigara, basi anavuta sigara hapo ukumbini hakutamaniki.
Kishushio sigara.
Yaani unaweza ukasema nyumba hii wanakaa wauni. Kila tukimuelekeza unataka kukaa humu, ah, mimi nataka kukaa humu, basi chukua sigara yako.
Sisi hatuendi.
Umejiona umekula umeshiba, au una hamu ya sigara, toka nje. Vuta hata kama pakiti matatu manne. Vuta, rudi chumbani kwako lala. Hamna mtu atakaye kubuguzi. Si umevuta ile harufu ya mwilini si ya kwako mwenyewe? Au lali na sisi chumba cha kwako mwenyewe. Lakini sasa yeye anaamua anavutia ndani sigara na bangi.
Yaani kama hizo bange ndio zina harufu kali sana.
Zina harufu. Zina harufu.
Yaani inaharibu hadi mazingira ya pale.
Mazingira ya ndani na ndani, sisi tuna watoto wadogo. Basi ukikaa unasikia kero, unaenda unamgongea, kwani kaka unavuta nini? Mimi navuta sigara tu. Sasa kwa nini unavuta ndani sigara? Ujue huo moshi huo, sigara ina harufu kali. Kwa hiyo sisi huku wote tunakuwa hatuna amani, milango imefungwa, madirisha umeshusha panzia.
Basi harufu hata haitoki.
Na pale juu kwenye ule mlango kuna kwa kama kuna kiwavu fulani, milango ile mirefu ile. Kwa hiyo kuna kwa kama kuna uwazi hivi. Basi ile harufu yeye anajua moja kwa moja anatokea dirishani. Kumbe ile haitoki dirishani, inatoka lakini na ndani inarudi ukumbini.
Ndani narudi ukumbini.
Basi mnabaki mnasikia harufu tu, kero kero. Si tukashindwa.
Mtu kama
Mtu kama huyo huwezi ukakaa naye Danasma.
ukae naye.
Kitu ambacho wewe kipendi huwezi ukakaa naye.
Sasa ndo hapo atavyo mama mwenye nyumba akimwambia ama, kwa sababu hajitambui atamuona mbaya.
Atamwona mbaya. Na tumemkataza zaidi ya mara mbili tatu, unavuta sigara vutia nje, starehe zako fanyia nje.
Kumbe yeye mwenyewe tu hajitambui.
Ukija ndani wewe unalala, lakini unatukera sisi kwa sababu sisi hatutumii hicho kitu.
Kwa kweli watu wasiojitambua kuhusu masuala ya starehe, yani kwa kweli wanakera sana. Na starehe zenyewe kama hizo sigara. Kwanza sigara nayo ikawa starehe.
Ndio.
Starehe gani sigara? Basi tu kuharibu akili yako. Sasa kama hiyo mibangi unavuta mpaka mtu anaharibika akili, useme starehe, starehe gani? Sababu starehe unafanya starehe kama hiyo unakuja kuharibu hadi watoto. Wewe umetaka kuharibika, haribika mwenyewe. Sio unawatuma watoto. Yaani hasa kina kera zaidi kuwatuma watoto.
Kuwatuma watoto.
Kama wewe unajitambua kweli, mimi mwenyewe nimeshajichagulia, ndo chaguo langu starehe kama hizi. Usiwaingize na watoto wadogo. Yaani watoto ni taifa la kesho, waache.
Na vitoto vingine hadi vya miaka 3 unaweza ukavishuhudia pale dukani, naomba sigara. Anatumwa kabisa sigara na anapita anaimba SM SM ili asisahau.
Asisahau.
Kama sports, sijui sports wanaita sports, kama sigara kali sigara kali inatajwa ile njia mzima ile.
Tena mzazi anamwambia imba, ule anatuma. Utasahau, pita anasema SM SM SM, mtoto anapita anaimba mpaka kule dukani.
Utaisahau hiyo mpaka anafika kwenye duka.
Wewe kweli unajitambua kweli wewe?
Mtoto unamkalaisha, bora mtume unga mafuta, usisahau hicho, lakini unaenda kumtuma kitu ambacho hakieleweki. Kwanza hakipendezi kwa yule mtoto unayemtuma. Kwanza kwa pale dukani wanapoenda, ukisha kukutana na msongamano wa watu, afu yule mtoto wako sasa anajulikana na wewe mwenyewe unajulikana pale, wale hata wale majirani zako ukishakutana dukani pale unajisikia je, angalia kamtuma mtoto mdogo sigara.
Ni aibu
Kwa kweli mimi naomba wazazi wajitambue, waachane na haya mambo. Kitu ambacho cha kwako mwenyewe unakiona hakipendezi kwa jamii. Nenda mwenyewe.
sana kabisa.
Nenda mwenyewe, nunua, tumia, ambayo sehemu ambayo haina msongamano wa watu, tumia, rudi nyumbani kwako. Haipendezi kwanza kukaa unavuta kile kitu ukiwa mbele za watoto au ukiwa mbele ya jamii. Wazazi mimi naomba wajitambue, hasa wazazi wetu wa kiume hawa.
Ni kweli kabisa. Hasa hawa vijana vijana. Unajua nikwambie Danema, utakuta sasa yani kama hawa wazazi wakimbilia kuzaa watoto wadogo wadogo na watoto wenzao. Basi ule mtoto anafanywa mtoto wao wenyewe wanamuita huyu mtoto wa Sela. Utamkuta hadi mtoto mdogo wana kwenye pombe hapo wanampa na yeye. Onja bwana, huyu muuni mwenzangu. Sasa watoto wa kiume na mtoto wa kiume mwenzie. Yaani yeye mwenyewe si bado mvulana, kazaa miaka 19, 20.
Mvulana ambaye kazaa miaka 19, 20, bado anakuwa mvulana, bado mdogo.
Sasa bado yeye mwenyewe bado anakuwa mtoto.
Msela hadi vijiweni anaenda naye kwenye vijiwe vya bangi na sigara, yeye anakuwa naye.
Anaenda hadi vijiweni vile, anamchukua yule mtoto anaenda naye vijiweni. Sasa yule mtoto basi anakuwa na mazingira yale ya ajabu ajabu, yaani anakuwa na makuzi yasiyofaa.
Ya kiuniuni, ya ajabu. Kwanza mwingine hata adabu kitoto kama hicho kinakuwa hakina.
Kutokana na nini yule mzazi mwenyewe ati anamchukua anampeleka kule kwenye makundi.
Kwanza anakula anapoenda kule ujue anakuwa anaongea na maneno ambayo ya ajabu ajabu
Yaani anakuwa na maneno yani yasiyofaa kabisa.
yasiyofaa. Anakuta na mtoto mmekaa hivi msongamano wa watu, kile kitoto kinajikuta kinalopoka. Kinalopoka neno ambalo wewe uliweza hata kuliongea.
Kwanza mwenyewe utastaajabu ukikuta hilo neno kaliongea yule mtoto utageuka mara mbili mbili. Kwanza utacheka, utamuuliza ili neno umeongea wewe kweli?
Kaongea
Yeye mwenyewe mzazi utakuta hana hata wasiwasi, anacheka, huyu bwana huyu msela, huyu muuni mwenzangu.
Oh, msela huyu.
Muuni mwenzio, mtoto mdogo unasema muuni mwenzio, unamfundisha nini? Unamjenga nini wewe?
Hajui kwamba yule mtoto ni taifa la kesho.
Unamharibu mtoto, taifa la kesho unaliharibu. Kwa nini hujitambui? Wewe kama umefikia hatua ushajisemea wenyewe umepinda, pindika mwenyewe, usimpindishe na mtoto.
Mpinda wewe mwenyewe.
Mwache mtoto akae kwenye mstari.
Mwenyezi Mungu huwezi jua kamwandikia vipi, hakuwa jinsi alivyompangia Mwenyezi Mungu, sio unampeleka wewe, kwa sababu vile unakuwa umempeleka wewe, unavyoanza kumuonyesha magenge yasiyofaa, na yule atakuwa hivyo hivyo ataenda katika magenge yasiyofaa.
Ndio.
Kwa hiyo wazazi, jamani, tujitambue jinsi ya kuwalea watoto.
Watoto
Sio tunawalea watoto katika malezi ya ajabu ajabu, kweli
ambao unayoyataka wewe, ambayo ya ajabu ajabu, ambayo hayapo kwenye jamii.
hayafai kabisa.
Watoto tuwaweke kwenye mstari. Mtoto unatakiwa umlee hivi, hata jirani yako atasema mtoto wake yuko ana nidhamu. Sasa yeye mtoto wewe bora, kuna wazazi wengine wanafanya hivyo vitu, anavuta sigara au anakunywa vinywaji vikali, lakini nyumbani ana heshima. Ana heshima na watoto wake, anawaheshimu watoto wake, na watoto wake huwezi kujua kama baba anafanya hivi au anavuta au anakunywa, huwezi kujua pale.
Anaheshimu nyumbani.
Lakini wengine wala wasiojitambua wale, mtoto atamtuma na anakunywa hadharani mbele ya watoto, vile vitu anatumia pale pale nyumbani, watoto wanamwangalia, moshi moshi chumbani kama sebleni, maisha mengine anaendelea. Yani anakwambia yeye pia anaondoa stress sijui nini, unaondolea stress nyumbani
Alafu kwenye vilevi.
kwenye vilevi vikali. Mimi nachoomba Danasra, wazazi wajitambue. Wakishaona hichi kitu hakifai, mtoto anaweza akakifuatilia au mtoto anaweza akakitumia, uachane nacho au fanyia sehemu nyingine. Ukirudi nyumbani fanya vile kama vile hujakitumia, mzazi mtoto ajui. Sio unamtuma mtoto, wewe mwenyewe unatumia, mwisho wa siku naye yule mtoto anaona lile jambo ni la kawaida. Anaweza naye akakifanya kwa wakati wowote, au anasubiria muda, akikua tu akifika la sita la saba, na yeye ukishampa hela za shule, mwingine anabana anajaribu. Anajaribu.
Tena wanaojitahidi kuvumilia mpaka hilo la sita la saba, huyo mwingine yaani huyo ana upeo wake. Mwingine pale pale darasa la, yaani ndo kwanza yupo nursery. Sababu si unaanza toka miaka 2 3 ngapi kanunulia sigara. Yule mtoto kuna watoto najua mtaani humu Uswahilini huku utamkuta anaokota hadi vile vipisi vya sigara.
Anawasha, anavuta.
Unamkuta anajaribisha.
Au mwingine anajaribisha, akijawasha, Anakiweka mdomoni.
Mwingine anakuwa hajawasha bado, anakuwa kama anakijaribisha. Sasa yule mtoto kama yule jinsi anavyozidi kukua unafikiri inakuwa nini?
Hatari.
Kutokana na nini? Si anakuona wewe mzazi unavyofanya. Kwa hiyo leo kajaribu bila kukiwasha, kesho atajaribu kumbe wanawashaga na moto, kesho anashika kiberiti. Sasa yule ni mtoto anaweza kakaa ndani kashika kiberiti, ajaribu kuwasha ile sigara. Kile kiberiti kile kikamuunguza mkononi. Hujui pia ni hatari hata kwenye nyinyi wenyewe. Mtoto atavoungua yeye hatochagua pa kurushia, atakirusha popote.
Mwisho wa siku inatokea athari ya moto ndani.
Mwisho wa siku anarusha sehemu ambayo inashika moto, inashika moto, mnaunguza hadi nyumba. Kutokana nini? Nyinyi wenyewe wazazi hamjafanya nini? Hamjajitambua. Sio sigara sio sehemu ya kumpa mtoto awashe.
Ndio.
Yaani unamtuma mtoto kaniwashe sigara. Sasa yule anajua kumbe baba anawashaga. Unaona? Itabidi sasa siku hiyo naye afanye nini?
Ajaribu akiwa peke yake.
Ajaribu akiwa peke yake, ndo pale anapokuta.
Watoto wengine Danasi watakutana zongorotasi, kikaratasi.
Si ndio hiyo kujaribu.
Nishai kuwashuhudia vikaratasi vile. Vitoto vingi vitakuta labda moto, mtu kachoma moto. Kachoma moto matakataka, wanaokota vikaratasi vile, wanavinyongorota vile, wanavizingazinga vile vikaratasi vile. Wanachukua vile vile vikaratasi wanawasha. Wanawasha, wanajaribu kupuliza hivi. Wanafanya uff. Inawaka, inawaka. Mwisho wa siku naye anaanza kuzoea ule moshi wa makaratasi.
Moshi unamkolea sasa.
Akishakuja kuwa mkubwa atakuja kujaribisha nini? Kama sio sigara. Sigara yenyewe bei nafuu, 150, 200.
Umeona? Umeona? Sasa kwa kweli wazazi tujitambue. Sawa da Neema, naona kwa kweli muda umetutupa mkono. Kwa hiyo kwa haraka haraka sijui tuwashauri vipi hawa watu?
Mimi ninachowashauri wazazi kama wazazi, awe wazazi wa kike, mwingine mzazi wa kike anakuwa msela naye.
Wapo.
Wapo wazazi wa kiume wasojitambua wale. Wazazi wajitambue, waachane na hizi zana potofu. Kutumia kinywaji au kumtuma mtoto kinywaji au kitu chochote hatarishi kama sigara, pombe, kumtuma dukani akakununulia afu wewe mwenyewe ukiwa nyumbani unamwagiza nenda kanunulie kitu fulani. Wazazi wajitambue, waachane na hizo zana. Kwanza sio mzuri, watoto sasa hivi wananukuu na wanaweka vitu kichwani kwamba anakariri, mwisho wa siku naye akishafikia umri fulani anaweza naye akatumia akaona ni jambo tu la kawaida. Kwa hiyo wazazi waachane na hivyo vitu, wajitambue. Kwa kifupi waachane, iwe mzazi wa kike au mzazi wa kiume. Pia tuachane na vitu kutumia nyumbani.
Sawa kabisa. Kwa kweli kama alivyosema mwenzangu, tunawaomba Zetu wakubwa wenzetu, jamani, tujitambue, tusiwatume watoto vitu ambavyo havifai. Tunavyowatuma watoto tunahatarisha maisha yao. Mlikuwa nasi watangazaji wenu Nasla Matola na
Neema Ngalanda.
Kwaherini jamani, mpaka kesho. Bye.